Mfuatiliaji wa Extra Online TV, bado nimesalia kukujuza taarifa mbalimbali ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani, ambapo kumekuwa na tetesi nyingi za usajili barani Afrika, ambapo kila klabu, kila timu, kila kiongozi, kila kocha anatamani kuwa na wachezaji ambao wanaweza kufikisha malengo au taswira nzuri katika mechi mbalimbali ambazo zinakuja kutarajia katika msimu ujao wa ligi kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini hadi sasa nina maombi ya wachezaji 11 wa kimataifa wanaotaka nafasi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa sasa wachezaji wengi wanatamani kuja Simba na kuhakikishia hakuna mchezaji tutakayemwahidi au tutakayemhitaji wa nje, tukimtaka hatutomkosa, labda wa hapa nyumbani. Yalikuwa ni maneno ya Zakaria Hanspope ambapo akizungumza na Extra Online TV, ambapo ameweza kutujuza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuhusu kwamba tumemleta Jinsi Makusu alafu watani zetu wa Yanga wametupora. Mimi sijui kama kuja watakuja au watakuwa wamekuja wenyewe. Sisi hatujaleta mtu kutoka hapa barani, kutoka nje, ambapo wangekuja kuchezea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sisi tunasajili, hatushindani na mtu yoyote. Yalikuwa ni maneno ya Zakaria ambapo akitujuza kuhusiana na mchezaji Jinsi Mundele Makusu ambaye amekwisha kusajiliwa katika klabu ya Young African, ambapo watu wengi wamekuja kuzua taarifa ambazo sio sahihi kwamba wao walimleta Young Africa wakawapora, lakini yeye amekuja kuthibitisha kwamba hawajawahi kumleta wala kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ili aweze kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuhusiana na swala la usajili, wamesema wanaweza wakasajili na wako wachezaji 11 wa kimataifa wanaotaka nafasi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ila kwa sasa wachezaji wengi wanatamani kuja Simba na kuhakikishia hakuna mchezaji tutakayemhitaji wa nje, tukimtaka hatutomkosa, labda wa hapa nyumbani, ambapo atakayetaka kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wana uwezo wa kumkosa, lakini kuhusu wachezaji wa nje hapana. Lakini hakuishia hapo na aliendelea kusema kwamba sisi kwamba tumemleta Jinsi Makusu alafu watani zetu wa Yanga wakamchukua au wametupora. Mimi sijui kama kuja watakuwa wamekuja wenyewe. Sisi hatujaleta mtu barani Afrika kwa ajili ya kumsajili au kumsajili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ni maneno wao wanayasema, sisi hatujawahi hata kufikiria kumleta mchezaji huyo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaonyesha ni jinsi gani pamekuwa na maneno ya chini kwa chini au taarifa ambazo sio sahihi, ambapo watu wengi wamekuwa wakizisema kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao Wekundu wa Msimbazi Simba wanasadikika wamewahitaji, lakini klabu ya Yanga wakawachukua wao. Wanaweza kukanusha kuhusiana na hicho. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.